Bana, ataiweka wapi sura yake Wilson John Oruma, mzee wa Jambia, aliyekuwa akisema Dube ni miongoni mwa sajili ambazo ni mbovu kwenye kikosi cha Young Africans? Mdogo mdogo, mara baada ya Dube sasa kuwa top scorer akiongoza kwenye safu kwenye mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora msimu 2024-2025 hadi hivi sasa akiwa amefunga mabao 12 nyuma ya Clement Mzize, nyuma ya Steven Desse Mukwala mwenye mabao 9, nyuma ya Jean Charles Ahoua mwenye mabao 11. Prince Dube akiongoza na magoli 12. Wilson John Oruma amekubali mziki na moto wa Prince Dube, anasema goli 12, assist 8, Prince Mpumelelo Dube amehusika na mabao 20. Leo amefunga na ametengeneza bao la Pacome Zouzoua. Mzee wa Jambia Prince Mpumelelo Dube anakuumbua sasa, tunaweza kuita ni kuniumbua? No, I don't think so, kwa sababu anafanya kile tu ambacho nimekisema siku zote. Nimesema Dube ni mchezaji mzuri, lakini sio mmaliziaji mzuri, na nyie sio wasahaulifu. Kirahisi hivyo. Sina takwimu kamili, lakini naamini Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji waliotengeneza nafasi nyingi za kufunga kwenye NBC Premier League. He is more of good creator than a good finisher. Technical ni kama tu umemsajili Stephane Aziz Ki anayeitwa Prince Mpumelelo Dube ambaye hawezi tu kuwa playmaking. Maana yake ni nini? Bado Young Africans wanaweza kusajili finisher mzuri akacheza sambamba na Prince Dube na bado kukawa na balance nzuri zaidi. Mnyama Simba Sports Club ukishamaliza kushangilia nusu fainali ya CAF Confederation Cup, ujue huku wananchi wapo juu ya ligi kwa tofauti ya alama 10. Full time Azam FC 1, Young Africans 2-0. Sasa Wilson John Oruma amekubali Dube ni mchezaji mzuri lakini sio maliziaji mzuri, na nyie sio wasahaulifu kila hisi hivyo. Chukua neno hilo. Wananchi wameanza kumuumbua na Prince Dube ameanza kumuumbua Wilson John Oruma aliyemkatia tamaa mapema. Mwana wa mfalme, una nini la kumwambia Wilson John Oruma?